Karibu tena mtazamaji. Mama wa Taifa Margaret Kenyatta ametoa wito wa kuongeza uwekezaji katika mifumo ya afya ya uzazi, afya ya kina mama na watoto barani Afrika.
Akizungumza kupitia mawasiliano ya video wakati wa makala ya saba ya kongamano la afya barani Afrika, Mama Taifa alisisitiza umuhimu wa kutilia mkazo afya ya kina mama, vijana na watoto kupitia ushirikiano wa sekta za umma na kibinafsi.
Makala ya saba ya kongamano la afya barani Afrika yaliandaliwa jijini Nairobi na kuhudhuriwa na wadau wa sekta ya afya wakiwamo wafanyabiashara mashuhuri na wajasiriamali, kauli mbiu ikiwa usawa. Mama wa Taifa kupitia mawasiliano ya video aliwahimiza wafadhili kuwekeza kwenye mifumo ya afya ya kina mama na watoto barani Afrika. Akitumia mfano wa mradi wake wa Beyond Zero, Mama wa Taifa alisema mpango huo ulifaulu kupata ufadhili wa kununua kliniki tamba zilizotolewa kwenye kaunti zote 47.
More specifically, how they contribute to access and quality healthcare by addressing the plight of mothers seeking care across the continent. This symposium has brought us together to remind us of the commitments we have made around women's health. It challenges us to take stock of our progress and consider how we can collectively forge stronger, more equitable and accessible healthcare.
Kuhusu ongezeko la ugonjwa wa saratani barani Afrika, Mama wa Taifa alitoa wito wa uchunguzi wa mapema hususan wa saratani ya matiti na mlango wa uzazi ambazo zimesababisha vifo vingi barani humu.
We promised to end preventable maternal and child deaths. Since then, it's been a journey of passion, energy, and boldness that has kept us on track. Placing women at the center of economic development is essential.